السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ada yetu kifika wakati kama hunu kukumbushana mawili matatu. Jana tulisoma hadithi ya pili, tukasema ya kwamba hadithi ya tatu imefanana na hadithi ya pili katika baadhi ya mambo, au hadithi ya pili imeyataja yote ambayo kwamba yametajwa na hadithi ya tatu. Kwa hiyo insha Allahu Taala tutaisoma hadithi ya tatu, lakini zaidi tutaelemea katika hadithi ya nne kwa sababu mengi ya katika hadithi ya tatu tuliyozungumza jana. Hadithi ya tatu katika Arbauna Nawawi, hadithi akipokea Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma qal, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu buniya al-islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano: shahadatin an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwanza ni kilima cha shahada tulikizungumza jana, Saidina Jibril alipomuuliza Mtume akhbirni anil Islam, akaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasum Ramadan, mpaka mwisho wa mazungumzo. Na leo hadithi yasema bunya alislamu ala khamsin, yale yale ya jana. Jambo la kwanza likiwa ni kilima cha shahada, jambo la pili wa iqami salati wa itai zakati wa haji albaiti wa saumi Ramadan. Kidogo mengine yamekwenda nyuma akaja mbele mengine. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi mpaka na Bukhari na Muslim. Hadithi ya nne ambayo ndio hadithi mpya tutasema kwa leo. Hadithi hii ni Mtume sallallahu alayhi wasallam akipokelewa na Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, asema Abdullah ibn Mas'ud, hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, ametupa habari Mtume ambaye kwamba ni mkweli mwenye kusadikishwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkweli mwenye kusadikishwa, manake anachokisema huwa chasadikishwa, hazungumzi urongo. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kama namna aya zilivyokuja zikamtakasa Mtume kile anachokizungumza kuambia ummati wake, kwamba hazungumzi kwa utashi wa nafsi yake, hazungumzi kwa matakwa ya nafsi yake, anachokizungumza ni amri na ni wahi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humletea. Kwa hiyo akhbarana Rasulullah, hadathana Rasulullah, ametuhadithia Mtume ambaye kwamba wa huwa sadiqul masduq, ni mkweli mwenye kusadikishwa. Asema Mtume, inna ahadakum yujma'u khalquhu, hukusanywa umbile lake, fi batni ummihi 40 yawman, katika uzao wa mamake, katika tumbo la mamake siku 40. Umbile la mwanadamu yoyote hukusanywa kwanza katika tumbo la mamake siku 40, likiwa ni tone la manii kwanza. Kisha baada ya kuwa tone la manii, asema thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha baada ya kutoa kwenye hali ya tone la manii huja likawa tone pande la nyama, naam, likaja likawa pande la damu, alaqa. Metoka katika siku 40 za kwanza likiwa bado ni tone la manii, zikaingia siku 40 za pili ikiwa ni kipande cha damu.
Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha hubadilika kutoka kwenye hali ya tone la damu, pande la damu, likaja likawa ni pande la nyama, siku 40 za tatu. Thumma yursalul malak, Mtume asema kisha hutumwa malaika katika hali ya kuwa mwanadamu ashafikia katika pande la nyama, yuavishwa roho, yuingizwa viungo, hapa hutumwa malaika. Fayanfukhu fihi ruha, akenda akampulizia roho, akawa ni kiumbe sasa kikamilifu ndani ya tumbo la mama. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, huenda yule malaika akaamrishiwa mambo manne. Akishaamrishwa mambo manne, mambo gani? Bikitbi rizqihi, kwanza kwenda kuandika riziki yake ya mwanadamu atakaokula katika maisha yake mazima mpaka kufa kwake, kaandikiwa. Wa ajalihi, kisha jambo lingine huandikiwa nini? Muda atakaokwenda kuishi katika ulimwengu, muda wake wote atakaoishi ulimwenguni huandikwa tangu yuko katika tumbo la mamake. Wa amalihi, amal atakaokwenda kuyafanya, machafu yawe ni mema ni mazuri, yote nao pia huandikwa tangu yuko katika tumbo la mama mwanadamu. Wa shaqiyun am sa'idun, kisha akaandikwa mtu yule ima awe ni mwema au awe ni muovu. Haya ni mambo mwanadamu huandikiwa tangu katika tumbo la mamake. Fawallahi alladhi, asema fawalladhi, na hapa na yule ambaye kwamba la ilaha ghairuhu, hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, hakika mmoja wenu atafanya amal za watu wa peponi, atasali, atafunga, atatoa zaka, atakwenda kuhiji, atafanya mema, yani atafanya amali za ambazo kwamba zitamthubutisha yeye kwenda kuingia peponi. Hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka ifikie mahali yeye na pepo bado dhiraa moja. Dhiraa ni kipimo kama hichi, dhiraa tu moja, yeye na pepo bado kitu kidogo tu aingie peponi, manake ashafanya mema muda mrefu. Fayasbiqu alayhi alkitab, yaji yamtangulia yale maneno ambayo kwamba aliandika alipokuwa tumboni mwa mamake. Alikuwa ameandika pengine ni muovu au ni mwema, yakaja yale maandishi ambayo kwamba alikuwa ameandika tangu yuko katika tumbo la mamake. Fayamalu bi'amali ahli an-nar, akafanya amal za watu wa motoni, fayadkhuluha, akaenda kauingia moto. Maanake atakuwa mwema, lakini mwisho mwisho akaja akafanya yale ambayo kwamba alijiandikia ni muovu, akafanya maovu, akaenda akawa mtu wa motoni. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, tena Mtume asema na mmoja wenu aweza kufanya mambo ya watu wa motoni, akawa ameua, amezini, amenyonga, ameiba, yani kila maasi ameyakusanya ulimwengu mzima anayo, amefanya machafu kila aina, hakuna chafu ila nilifanya. Hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhiraa, kusibakie kati yake na moto isipokuwa dhiraa moja tena, manake bado kidogo aingie motoni. Fayasbiqu alayhi alkitab, asema ghafla maandishi yaje yatangulie, hakuwa mtu wa motoni. Fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha, akafanya amal za watu wa peponi, akaenda akaingia pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi impokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim. Ndugu zangu, hadithi ya leo yatupa maelezo mafupi ya kwamba mwisho mwema ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Usidanganyike na mwanzo mwanzo wa mtu. Katika maisha mtu aweza kuwa mwema sana mwanzo, kisha baadaye akaja akabadilika akawa ni muovu. Huyu mtu muovu ni muovu tangu yuko katika tumbo la mamake ni muovu. Ni ile alikuwa hajapata ground ya kutekeleza uovu wake. Wangapi hukaa katika nchi za Afrika au tuseme Kenya, kakaa akaonekana alikuwa ni hafidhul Qur'an, amehifadhi Qur'ani, aswalisha labda, akawa ni mtu mwema yani. Kwa bahati nzuri au mbaya akaja akapata visa kenda zake uzunguni. Alipoingia uzunguni akabadilika, Qur'ani ikamtoka, Yale mema aliyokuwa akiyafanya yote akayasahau, uzuri aliokuwa nao katika nchi aliyotoka yote yale yakafutika, yakaharibika, akaanza kufanya maovu. Yule mtu alikuwa ni muovu tangu zamani, ni ile alikuwa hajapata ground, hajapata sehemu ya kutekeleza uovu wake, lakini alipokwenda kuipata sehemu ya kutekeleza uovu akafanya kile alichokuwa afaa kufanya. Na kinyume chake, aweza mtu mtaani hapa akawa ni mwema sana, hakosi swala, labda yeye ndio yuadhini hasa, ni mwema, akiamba msikiti utakusafishwa huja akajitolea kusafisha, akaja akafanya kosa akapelekwa jela, kaenda kafungwa haswa. Siku watolewa jela yenye nyumbani akaja ni hafidhul Quran, ametoka kule baada ya kuwa yale mateso yakamtia chuki, ndiyo mwanzo yale mateso yakenda yakambadilisha, akawa ni mwenye kuhifadhi Qurani. Qurani mzima akahifadhi akiwa jela. Huyu mtu alikuwa ni mwema tangu kitambo, lakini kwa hajapata mazingira ya kumlea katika ule wema ambao kwamba yuko nao. Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho mwema ni kitu kizuri sana. Mtu aombe mwisho mwema, kila akikaa aombe mwisho mwema. Husnul khatima ni kitu muhimu sana. Mwangalie Barsisa, ni mmoja kati ya waliomwabudu Mwenyezi Mungu miaka 40. Amekaa miaka 40 hajawahipo kumwasi Mwenyezi Mungu hata mara moja. Ibilisi akataka kumpoteza huyu bwana. Barsisa amefanya ibada miaka 40, alikaa na watu mtaani, kisha mwisho akaona hafai kukaa na wenzake, akajitoa, akaenda misituni huko mbali, mtaani mbali na mtaa, akaenda akaishi huko peke yake, hakuna hata mmoja ambaye kwamba amuona aliko, hakuna ajuae anakoishi yeye. Ameenda kule akakaa peke yake, ikawa yafanya ibada kila aina ibada, mwenye amekaa peke yake, amejitenga na umma. Baada ya muda mrefu Ibilisi afikiria nitampoteza vipi huyu. Siku moja Ibilisi akatoka, amevaa kilemba chake, amevaa kanzu nzuri. Yaani ukimuona wewe wajua mmeona malaika, ukimuona wajua nimeona mtu mwema, kumbe ni Ibilisi. Ametoka Ibilisi mpaka kwa Barsisa. Akifika Barsisa hiyo swali, ameingia pale ndani, yeye naye pia akafunga swala. Huyu akipisha salamu, huyu ameinuka. Huyu akienuka, huyu ampisha salamu. Ikahupishana sasa. Wameswali mpaka mwisho. Barsisa mwanadamu atakakula akapumzika. Yule bado endelee, Ibilisi bado endelea kuswali tu, aswali tu, aswali tu, aswali mpaka Barsisa akaona huyu yuafanya ibada kuniliko, wezekana yeye amcha Mungu kuniliko zaidi. Kaanza kumuuliza mwenzangu atokapi? Naambia mimi pia najitenga, nilikuwa nikiishi na jamaa, lakini nikaona kukaa mtaani, kukaa na watu maasi matupu. Basi nimepita hapa, nimekuona mwenzangu, nikaona tufanye ibada pamoja. Wamefanya ibada we, wakakaa muda wa kukaa. Siku Ibilisi yuondoka enda zake, amuaga Barsisa, amwambia mimi nenda zangu ndugu yangu, tumekaa muda mrefu, nashukuru kwa ugeni wako, lakini nakupa hii dawa, hii dawa itakusaidia endapo mtu akija ni mgonjwa yoyote, waweza ukampa hii dawa ikamsaidia akapoa maradhi yake. Barsisa akamwambia huku hakujulikani na mtu, hakuna atakayeweza kufika huku. Akamwambia la, akiba tukua, weka ni akiba. Yule bwana akaitukua ile dawa akaitafutia mahali akaiweka. Ibilisi akatoka pale mahali akaenda zake mpaka mtaani huko. Kifika mtaani akatafuta kibinti kimoja kizuri, kisichana kizuri sana, ambacho ukikiona wewe lazima akili utatanganyikiwa na akili yako. Akaenda akampagawisha, akawa yuanguka na kifafa, pata tabu, watu watafuta matibabu hapa hapoi, kila tabibu anampelekea haponi msichana, kila anakopelekwa msichana haonekani kupata uzima. Basi katika hali ya kuwa ule msichana apata tabu, Ibilisi akajitokeza kwa sura ya binadamu, akaja mpaka mbele ya wale watu kwamba jamani, nyinyi mwapata tabu, mwasumbuka, hamkumbuki kulikuwa na ule bwana hapa akiwa yafanya ibada hapa, mama alikwenda wapi yule? Ah, watu tukumbuka, alikwenda wapi kwani? Yule mtu wa Mungu inawezekana ana dawa.
Aweza kumsomea huyu akapoa, aweza kumfanyia tiba huyu akapoa, hebu tumtafuteni. Ibilisi akaingia katika jopo la wale watu kwenda kumtafuta yule bwana aliko. Wakati yeye Ibilisi ajua yule bwana yuko mahali gani. Wakamtafuta wewe mpaka kwenda kumpata. Kimpata amemshika yule binti, amekuja naye mpaka pale. Binti hiyo tatarika miguu, kifafa kimempanda, pumzi za mshinda. E bwana, tuombe umfanyie matibabu huyu. Ibilisi naye anakuja kama mwanadamu, kama watu wa mtaani naye pia. Yule bwana hata usiwashughulikie. Ibilisi akamwambia, huyu bwana ni mtu wa Mwenyezi Mungu, ana imani. Sisi tumwateni huyu msichana hapa. Akimuona na kupata tabu atamsaidia. Watu wakaona kweli tumwatieni. Watu wakamtukolea binti wakambuga pale, wakaondoka kwenda zao. Wamekaa, yule bwana Barsisa alipofanya ibada zake akiangalia kwa dirishani, amwona yule binti apata tabu, kifafa kimempanda, ampagawa, ajipura na mawe. Sasa akakumbuka, kuna dawa mimi nilipewa na yule rafiki yangu siku ile akaja, hebu ngoja niangalie, maana aliniambia kukija mtu mgonjwa nikimpa atapoa. Lakini wakati wamfanyia matibabu jioni, magharibi yaelekea ishai, akachukua ile dawa akaenda kimnukisha yule binti. Yule binti amepoa mzima, amepoa kabisa kikamilifu, amepoa, hana neno. Hii kumbe ni dawa hii. Yule binti mpoa, lakini sasa ni usiku, hawezi kuondoka pale pale akaenda zake. Ikabidi alale yule binti pale. Alipolala yule bwana amekaa muda mrefu hajaona mtoto wa kike, hajaona mwanamke, amejitenga na watu, yuko peke yake sehemu zile. Ikabidi yapite yaliyopita ule usiku. Bahati mbaya yule binti akashika na ujauzito. Kushika ujauzito amekaa yuko naye. Ibilisi akaja tena kwa sura ya ule mwanachuoni yule mwenye kuabudu muda mrefu, akaja pale. Akifika muona yule binti, umefanyaje wewe? Watu wema hawafanyi hivi, wewe umefanya nini wewe? Sasa asema, huyu binti aliletwa bwana watu wa mtaani, alikuwa ni mgonjwa, ile dawa ukanipa nikamsaidia akapoa, lakini wakati yupoa ni jioni. Sasa utafanyaje bwana? Ambia, ndio hivyo bwana, nafsi ilinishinda. Sema utafungwa wewe, utakuja pigwa. Yani akaanza kumtishia tishia maisha. Huyu binti muue, mzike. Siku akija wale watu ambao bwana, mimi ile siku mlipomleta pale nje sikumshughulikia, sijui alifanyika nini, mimi nilikuwa ndani. Yule bwana akamtukulia jiwe yule binti, akampiga nalo la kitu, akamuua. Kisha akaenda akamzika. Lakini wakati wa mzika ni haraka haraka, nguo yake ikabakia nje. Ibilisi akaenda akawaotesha wale watu wa mtaani kule kwamba nyinyi kuna binti yenu mlimpeleka kwa yule bwana, hebu ndiye mkamfuatilie. Na akawaotesha kwamba yule bwana yule binti amemuua na amemzika, lakini nguo iko nje imebakia. Mabwana wakaenda mbio, asubuhi wakiamka kila mmoja ameota ndoto hiyo hiyo. Wakaenda mbio mpaka kule, wakifika, binti iko wapi? Ah bwana, mimi sijui, mlipokuja kumwata mimi nilimwata hapo nje, tajua wenyewe, mtafuteni huko. Jamaa wakaenda mpaka nyuma ya nyumba, wakiangalia wakuta nguo, wakimfukua binti amekufa kitambo, akazikwa. Wakamtoa binti yule, yule bwana akafungwa, akafungula mashtaka. Kesi ikenda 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 kesi mpaka ikawa yule bwana akathubutu afa anyongwe. Sasa wakati ashafungwa kile kitanzi, chini kiti kimewekwa hivi, nadhani mshaona namna mtu anavyonyongwa, aikiwa stuli chini, kisha apandishwa pale juu, na juu amefungwa, kisha ile stuli hupigwa chini, ndo kile nini fundo lile limbane shingo yake ibanike afe. Sasa wakati kabla ile stuli haijapigwa, Ibilisi amemtokezea pale yule bwana, vipi, mbona uko hapa? Sema bwana, ile dawa ukaniletea imeniletea shida, unipa dawa, mmempoza yule binti, saa hii imefikia hapa mimi. Mimi nitakusaidia. Lakini mfanye jambo moja peke yake. Jambo gani? Nisujudie. Wewe nisujudie tu, nitakusaidia mimi. Ah, nitakusujudia vipi mimi wewe? Mimi nimefungwa hapa huoni? Amba nia tu. Patia nia kwamba nisujudia tu kwako. Mimi ukinisujudia tu nakusaidia. Wakati yuatie ile nia kwamba acha nimsujudie huyu anisaidie, ndio huku nayo stuli yagongwa, yuafa akiwa yomsujudia Ibilisi.
Ibilisi ambaye alikataa kumsujudia Saidina Adam wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaamrisha malaika wamsujudie, na Ibilisi akiwa yuko ndani akakataa. Kwa utaona amemwabudu Mwenyezi Mungu miaka 40 yote alikuwa ni mwema, lakini mwisho akaja akafa huku yamsujudia nani? Ibilisi. Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho mwema ni kitu kizuri sana. Mtu aweza akawa ni muovu mwanzo, kisha mwisho akaja akawa mwema. Na mtu aweza akawa ni mwema mwanzo, kisha mwisho akaja akawa muovu. Na mara nyingine mtu aweza akawa mwema, akawa muovu, akawa mwema. Au mara nyingine akawa mwema, akawa muovu, akawa mwema, akawa muovu. Na mara nyingine mtu aweza akawa muovu moja kwa moja mpaka kufa kwake. Mara nyingine mtu aweza akawa mwema moja kwa moja mpaka kufa kwake. Kwa hiyo tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema katika maisha yetu ya mwisho. Wakati tuondoka hapa ulimwenguni tupate ule mwisho mwema. Ndio maana Mtume kwa akisema Allahumma inni as'aluka husna al-khatima 'inda al-maut, na kuomba mwisho mwema wakati wa kufa ndio kitu muhimu sana. Usife ukiwa uko katika sehemu mbaya, ufe labda uvuta bangi, ufe labda una mwanamke wa haramu, ufe labda ndo wapokea hongo, ufe labda yani wafanya kitu chochote kichafu ndo wafa katika hali hiyo. Ni kitu kibaya sana. Basi ni kitu muhimu mtu kupata ule mwisho mwema. Ile khitma ya mtu ndiyo muhimu. Pale ndio tutajua kwamba huyu alikuwa ni mwema au ni muovu wakati wa mwisho wake. Kwa sababu kuna watu walikuwa ni wema mwanzo wakaishia kwenye uovu, na kuna watu walikuwa ni waovu mwanzo wakaishia kwenye wema. Hata mimi tuambiwa katika baadhi ya mambo kwamba waimbaji wengi walikuwa ni wema, kisha mwisho wakaishia kwenye uovu, ambao yule alikuwa ni mwenye kuadhini msikitini, lakini mwisho akaishia katika kumwabudu shetani, kaingia katika Illuminati. Yule alikuwa sijui akifanya kiimba kasida, mara mwisho akaingia katika uchafu. Kwa hiyo utaona kuna watu ambao kwamba walikuwa ni wema mwanzo, lakini ule wema hawakumalizia mpaka mwisho katika maisha yao. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma qina fi masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bi farajika alayna wa ala